Na moja kwa moja tuangazie taarifa ambazo zimegonga vichwa vya habari. Hakimu mkuu wa mahakama ya Shanzu Mombasa, Joe Omido, ameamuru kuzuiliwa kwa kasisi Ezekiel Odero kwa dhehebu la New Life Prayer Center hadi Mei tarehe 2 atakaporejeshwa kotini. Kasisi Ezekiel anahusishwa na vifo katika eneo la maabadi yake katika kaunti ya Kilifi. Na hilo, mtazamaji, limejiri wakati wasimamizi wa makafani na idara ya afya katika kaunti ya Kilifi wamethibitisha kwamba walipokea miili kutoka kanisa la mhubiri Ezekiel. Mwanahabari wetu Brian Oboya na taarifa hiyo kutoka Kilifi.
Polisi wameomba idhini ya mahakama ili kumzuilia kasisi Ezekiel kwa muda zaidi kuwawezesha wapelelezi kukamilisha uchunguzi wa mashtaka yanayomkabili. Ezekiel alifanikiwa kuongoza maelfu ya wafuasi waliofika kuombewa na kupata upako na uponyaji wa aina fulani.
Kwa wamchunguze kwa haraka pasta, majuni watu wengi wanamtegemea.
Nyota yangu niko nayo kwa sababu ilikuwa sina biashara, sina kazi yoyote, lakini saa hii hata wakaaji wa hii kijiji wanajua Motomoto ni nani.
Maafisa wa polisi wanasema Odero anatakiwa kujibu mashtaka kuhusu miili iliyopatikana kanisani kwake, mochari ya Milele na ile ya hospitali ya kaunti. Hata hivyo, wasimamizi wa Milele wamejitenga na mhubiri huyo. Makafani hiyo iko takriban kilomita 7 kutoka kanisani pake.
Na alipokuja sasa akaanza kufundisha mafundisho yake kwa watu wake, na sisi hatuna shida na yeye mpaka hapa naongea na wewe, hatuna shida na Pastor Ezekiel at all. Yeye ndo akaanza kuturusha mawe kwamba tumeenda kujenga mahali ya black spot, kwamba ajali ikifanyika pale tubebe tuweke ndani tufanye biashara. That is not true.
Hata hivyo, usimamizi huo umethibitisha kupokea miili kutoka kanisani humo mwaka jana, japokuwa wanasema idadi yake haiwezi kuthibitishwa.
Nakumbuka kama miili mitatu minne ambayo ilikuja kutoka huko, na hapo ni tangu mwaka jana, ni kitambo. Of recent hatujapata mwili wote kutoka kwa mchungaji Pastor Ezekiel pale. Kwa hivyo mimi ningetaka kuambia watu kwamba sisi hatujakuwa tukichukua watu kutoka kwa Pastor Ezekiel, na kama ni bodies zilizotoka pale ni kitambo sana, unaona, na zote hazikuja kwa pamoja, ilikuja moja leo, ingine wiki ijayo.
The New Life Church being, in this community, it's one of those places where when issues like that occur, they would bring the bodies here. But I won't have an exact number as of now.
Wizara ya Afya Kilifi vilevile imethibitisha kupokea wagonjwa na miili kutoka katika kanisa hilo. Sasa mochari ya Milele inatishia kuchukua hatua za kisheria dhidi ya wanaopaka tope jina la makafani hiyo. Sasa uchunguzi wa polisi unatarajiwa kubaini idadi kamili ya wafuasi wa kanisa la mhubiri Ezekiel Odero ambao huenda walifariki ndani ya kanisa hilo. Brian Obuya, NTV.
Mtazamaji, kwingineko ni kwamba mamake mhubiri mwenye utata